Bana, katika podcast mpya ya Forbidden Fruits, mpenzi wa sasa wa Kanye West, namzungumzia mwigizaji Julia Fox, amekanusha tetesi za kuwa aliwahi kuwa na mahusiano na Drizzy Drake aka Champagne Papi kutoka Canada. Taarifa hizi of course zilisambaa kwenye mitandao tofauti ya habari za burudani ikiwemo TMZ pamoja na Page 6 kwamba walikuwa na historia ya toka mwaka 2020 ya kuwa Julia Fox alikuwa na ukaribu hata kimapenzi na msanii Drake kutoka Canada. Kwenye Forbidden Fruits, Julia Fox amezungumza na kusema Drake ni mtu mwema na gentleman. Hakuna kingine ambacho kilitokea kati yetu. Tulikuwa marafiki wa kawaida wala sio wapenzi. Hata nilivyoanza kuwasiliana na Kanye West, nilimwambia kuhusu ukaribu wangu na Drake kwa kuwa mimi ni mkweli. Katika interview hiyo pia kupitia Forbidden Fruits, Julia Fox aliconfirm kwamba alikuwa karibu na Drake, lakini pia hayo yalikuwa ni mambo ya mwaka 2020 na ameshangaa kwamba amekuja kuibuliwa miaka hii. Julia Fox kwa sasa ni miongoni mwa watu wanaozungumziwa zaidi duniani kwa sababu ameweza kuchukua nafasi ya Kim Kardashian. Anaonekana kila mahali na Kanye West, ana shine na Kanye West. Pia ameanza kupata deal kubwa za filamu kama nafasi ya kuigiza kwenye filamu ya maisha ya Madonna baada tu ya jina lake kusambaa sana na kuwa maarufu kwa sababu yupo karibu na Kanye West.